Karibu mtendaji.
Haya. Golani oye! Ajenda inayofuata ni yatokanayo na muhtasari ule wa tarehe 10. Kwa wasioelewa yatokanayo maana yake ni nini? Maana yake ni majibu ya kile ambacho kilijadiliwa siku ile. Yatokanayo ya kwanza yanatoka kwenye ajenda ya ulinzi na usalama, ambako tukiondoka hapa tunaamini ulinzi shirikishi utakaoanzishwa tena utakuwa ni ulinzi shirikishi imara.
Changamoto iliyopo kubwa ni kwamba katika kupambana na huu uhalifu, jeshi la polisi limekuja na sera ya ulinzi shirikishi. Sera hii sasa ya ulinzi shirikishi Golani bado hatujaipokea. Wananchi hawi. Sera hii ya ulinzi shirikishi mtaa wetu wa Golani bado hatujaipokea. Baadhi ya mitaa ambayo wameipokea hii sera wamenufaika nayo sana, kama vile mtaa wa Kibangu kwa kata ya Kibangu, lakini kwa kwetu sisi kata ya Kimara, mtaa wa Kimara Baruti, mtaa wa Baruti, mtaa wa Kilungule ni mitaa ambayo ukisikia wizi manake yani swala la wizi tumeshaweka kwenye vitabu vya kihistoria. Ni kwa sababu wamepokea hii sera ya ulinzi shirikishi. Jana tu zimenusurika zaidi ya TV 3 kwenye ule mtaa ambao umeanzishwa ulinzi shirikishi mwanzoni mwa mwezi uliopita. TV 3. Tafsiri yake kama ule ulinzi usingekuwepo, zile TV zingeenda na maji. Awi wananchi, mnanisoma vizuri? Kwa hiyo mimi niwaombe sana muipokee hii sera ya ulinzi shirikishi. Mkiipokea hii sera ya ulinzi shirikishi, swala la wizi, uhalifu, vijiwe vya bangi, makosa yote yatakuwa Golani yamebaki kuandikwa kwenye vitabu vya kihistoria. Wananchi, mnanisoma vizuri? Mnanisoma vizuri wananchi? Tukikubali hii sera, yani tukiipokea kama vile inavyotakiwa, kama vile inavyotakiwa, swala la uhalifu wa aina yoyote ile unayojua wewe, uwe wizi na mambo mengine, vitakuwa vimebaki kwenye vitabu vya kihistoria. Basi kwa hayo machache, mimi niwaombe muipokee hii sera, twende kwenye matumizi. Nawashukuru sana.